Kuhusiana na wachezaji ambao ni wenye majina makubwa. It's not all about football, it's not all about football, football, football. Kuna moments zinaweza zikawa hapo, zikawepo pale meza za watu, si ndio? Unapata time labda dine with fulani, si ndio? Labda with Mpanzu. Yani kuna hiyo klabu itatengeneza fedha, si ndio? Kupitia huyo mchezaji, lakini pia mtu atapata experience ya tofauti ambayo itaacha alama kwenye maisha yake kabla ya vitu vingine vyote. Kuliko kuniambia sijui umekaa sijui kwa mashabiki kule unatangaza umejificha. Tumia mimi ni ubunifu ambao. Yaani natamani wafanye ubunifu ambao unaweza ukagusa, unajua ukagusa hisia za mchezaji na kuacha alama. Yaani kwamba leo kesho mtu yani kuna kitu kinabaki, lakini sio ubunifu wa kusema sijui umekuja umefanyaje, mara umevaa maski. So, yani mi honestly ni moja kati ya vitu ambavyo sisivutiwi navyo sana.
Sasa kwa mfano Musa, kwenye hamasa zote ambazo Simba amewahi kufanya, wewe unafikiri yani katika hali tu ya kawaida, kuna kitu gani kipi ambacho unasema hiki Simba ataingia nacho useme hii kwenye uingiaji wa Ahmed ni wa tofauti kuliko matamasha yaliyopita?
Ndio nasema yani issue, yani swala sio tu kuingia, yani event waitengeze kwenye picha ya tofauti, event iwe tofauti.
Unaitengenezaje? Yeah.
Yani siwe event ni kwenda tu uwanjani na kutazama watu wanacheza mpira, shughuli imeisha.
Yaani sio ile ambayo imeshazoea wanatambulisha wachezaji.
Yani siwe hivyo, sio ile. Yani iende beyond hapo, iwe kwenye mpangilio wa tofauti, iwe na matukio mengine tofauti, si ndio? Hivi vitengo sina watu, vina watu wa creativity huku, vina watu pia wa masuala ya mipango na vitu vingine kama hivyo, si ndio? Waitazame fursa, waitengeneze kwenye namna ambayo itatuletea kitu cha tofauti. Wana makombe yao, ingawa sema ndio hivyo, sijui hata kama kuna makombe mengine hata huwezi kwenda, hayatazamiki.
Mwingine amevunjika kwa chini. Kuna klabu moja niliingiaga kwenye nani yao makombe. Sasa nisi nikasema nikatazwa siku nyingine kuingia.
Alex, hautaenda tena, hawatakupokea,
Basi ngoja niache.
hawatakupokea tena.
Tazama tafsiri zao. Lakini issue tena
Tena. Aendelea.
ambacho mimi natamani kukiona kwenye hizi timu wanafanya kwenye matamasha kweli ni kufanya vitu vya tofauti. Tumeshazoea, hawana vitu vingine vipi. Lakini vitu vipi vya kufanya vipo, ni bajeti na mazingira kuwekwa vizuri. Kuna unajua kwenye vilabu vya wenzetu kuna kufanya utalii kwenye ofisi za vilabu. Mnaonaga Liverpool anafanya mnaenda pale mnaenda kutazama, sio?
Museums wanakuwaga na makumbusho za club.
Hizi timu hazina mazingira mazuri ya kufanya vitu kama hivyo. Lakini kuna mashabiki ambao wanatamani kumuona Mpanzu, kukutana naye live, wapige naye picha wa nini, kumuona labda Rushine De Reuck, beki lile chuma South Africa yule, tamani kumuona, apige naye hata picha, msainie jezi na vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo kwa sababu ile siku nzima ni siku yao ya club. Maana mnaweza kuja na mpango kwamba jamani, tunalipia kwenda kwanza shabiki kuingia kwenye pitch kumuona mchezaji fulani, labda unatakiwa kulipia labda 500,000. Inabidi weke kiwango kikubwa, ukiweka 20,000 kila mtu atataka.
Watajaa.
Weka hata 1,000,000.
Yaani at least kuanzia 1 million.
Kuanzia 1 million. Kwamba ukiwa na familia yako labda unaweza kutoa 2 milioni, ukafika pale labda kwenye ukapata nafasi ya kuingia kwenye pitch, kukutana na wachezaji wa Simba, ukapiga nao picha, labda ukapata sai jezi iliyosainiwa, ambayo jezi labda itauzwa kwa shilingi kabla kiwango fulani kwa 70,000, labda ile jezi itawekwa pale kwenye, itapigwa sign labda na wachezaji hata wawili watatu. Mnaweza mkaweka hiyo. Hiyo inaweza kuleta atmosphere ya tofauti, kwamba watu waka experience kitu kipi ambacho hawakuwahi kuifanya, ambacho kinaweza kuleta matamanio ya mtu kupambana kwa msimu unaokuja naye apate nafasi ya kuingia, kwa sababu unaona mashabiki kuna ambao watamani kuona wachezaji nje ya kuona kwenye picha na kuona wakipita pale, nyinyi mmefungiwa kwenye zile cage zile, hamruhusiwi kupita. Unaona watu wanapita shop, lakini unatamani kukutana naye, ushake naye hands na nini, msalimiane, mfanyeje, lakini huwezi kupata hiyo nafasi. Kupiga naye picha ile ya ukaribu na nini, huwezi kupata hiyo nafasi kirahisi. So kuna mtu mwingine atajipanga kwa msimu unaokuja kuja kuangalia namna ya kufanya. Sasa hiyo pia inaweza kuwasaidia pia kibiashara, kwamba mnaweza mkapata udhamini na benki fulani, kwamba benki kaingia ubia na klabu kwamba jamani, sasa shabiki unaweza kuchanga pesa yako kuweka kidogo kidogo mpaka mwishoni mwa msimu ukapate ili uwekeze pesa yako ambayo utaenda kufanya jambo fulani pale uwanjani.
Alex, una akili. Yaani kuna muda
Sana. Viko vizuri. Kwa hiyo unaweza kuingia ubia hata na benki. Mwisho wa siku mkajikuta mnapata pia, mnaingiza klabu inaingia inapata deals kupitia ideas kama hizo. Lakini sasa ili mzifikiri, ili vitu ili mvifanye, lazima mjiandae pia, kwa sababu kuna challenge ndogo ndogo mtakutana nazo kwa mara ya kwanza.
Changamoto lazima.
Mjiandae kuziface kwamba tunaziface vipi na nini, hawa watu tunaenda kuwaweka kwenye eneo gani na wataingia kwenye mfumo gani, kwenye system wataingiaje uwanjani pale na vitu kama hivyo. Sasa ni vitu ambavyo kuvifanya vinawezekana, lakini sasa hizi timu zetu zinapenda kufanya vitu juu juu.
Yaani kufanya vitu bla bla nini, maneno mengi, afu shughuli inaisha wanaondoka. Imagine leo ya matamasha, sijai kuona tamasha ambalo lina wadhamini binafsi wa tamasha, ukiacha wale wadhamini wa klabu wa siku zote. Lakini mnaweza kupeleka nini ile tunasema kupeleka wazo, mkaandaa zenu mawazo mazuri, mkayaandika kwenye makaratasi, mkapeleka kwenye makampuni kwamba bwana, sisi tunaenda kutambulisha wachezaji, lakini kwenye hii siku wachezaji wetu wote wakipita lazima wapite sehemu fulani, tunaomba utudhamini kwenye tamasha, alafu wachezaji wote wakipita pale watapiga picha, tutaposti, tuna nini, vyombo vya habari watafanya nini, mahojiano pale na nini. Hiyo inaweza kuwa ni sehemu nyingine ya klabu kupata pesa.
Ingawa msimu uliopita sijui Young Africans nafikiri walikuwa na watu wadhamini waliofanya nao kwenye tukio lao nadhani la Mwananchi. Last season nadhani walikuwa na wadhamini hao. By the way, ni wadhamini wale unasema kwa asilimia kubwa ni sio wapya sana, ni wale ambao wamekuwa wakifanya na clubs, lakini sasa wamefanya kwenye mtindo kwamba hii ni kwa ajili ya hiki kitu ambacho nadhani ni positive.
Ni wale wale ambao, ila tu kuna kitu kiongezeka.